Baada ya kuangalia leo hayo, tugusie kidogo mambo ya dhana yetu ya ulinzi shirikishi. Kwanza tuanze na kauli mbiu yetu, polisi jamii,
Usalama na maendeleo yetu.
Polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Nataka nigusie kidogo na kuwakumbusha dhana ya ulinzi shirikishi. Hapa kwenye ulinzi shirikishi, nyinyi mnahusika vipi? Nyinyi kama wanafunzi, kama vijana wa taifa hili, mnahusika katika ulinzi. Msiseme ulinzi ni wa baba mama, ulinzi ni wa jeshi la polisi, ulinzi ni watu ambao hawasomi. Hapana, ulinzi unaanza na nyinyi, sawa eh?
Ndio.
Moja, ujilinde wewe mwenyewe. Pili, ulinde nchi yako na watu wake. Nyinyi kama wanafunzi, napenda kuwaambia katika dhana hii ya ulinzi shirikishi, nyinyi mnapaswa kuwa macho ya ulinzi. Macho ya nini? Mtakaposhuhudia macho yenu uhalifu wowote, wahalifu, kazi yenu kubwa ni kutoa taarifa. Nyinyi mmesoma, msiwe waoga kwenda katika vituo vya polisi, kwenda kwa mtendaji wa kata, kwenda kusema. Jua kwamba utahifadhiwa. Siri ile utakayoitoa ya uhalifu ule hautotajwa mahala popote. Unaelewana?
Ndio.
Ila ukaseme kwa ajili ya uzalendo wa nchi yako, kaseme kwa ajili ya uzalendo wa eneo unaloishi. Likiharibika wewe huwezi kusoma tena, si ndio eh?
Ndio.
Nchi hii ikiharibika, nyinyi hamwezi kusoma wala hamwezi kutimiza malengo. Kwa hiyo hampaswi nyinyi wenyewe kushiriki katika uhalifu, lakini nyinyi mnatakiwa muwe jicho la uangalizi wa ulinzi, kushirikiana na sisi jeshi la polisi. Tunaelewana eh?
Ndio.
Kwa hiyo tegemei mkitoka hapa kwa elimu hii tuliowapa mkashuhudie uhalifu na mnyamaze kimya, mtakuwa elimu hii haiwasaidii na elimu mnayoipata madarasani haiwasaidii na hamtofaa kuwa vijana wazuri wa taifa hili la Tanzania. Sawa eh?
Ndio.
Ili mfae na muwe wazalendo wa kweli, ni macho yenu kuwa ya uangalizi katika ulinzi na kujishirikisha moja kwa moja katika dhana yetu ya ulinzi nini? Ulinzi shirikishi. Baada ya kusema hayo, napenda kuwaambia kwa leo tutaishia hapa mpaka kipindi kinachofuata. Nitakuja kuwatembelea tena kwa ajili ya mambo ya ulinzi tena shirikishi, mambo ya polisi jamii na mambo yetu yale ya dawati la jinsia na watoto. Polisi jamii,
Kwa usalama na maendeleo yetu.
Msisahau polisi jamii kwa usalama
na maendeleo yetu.
Asanteni kwa kunisikiliza.